Wazee wangu, samahani kwa kuwastukiza, tumechelewa, lakini mimi na binti yenu tumefikia hatua nzuri, na mimi kwa sababu I am a man, nikasema nisikimbie wazazi, nisikimbie familia, nije nijitambulishe ili kabla hajajifungua tufunge ndoa. Kwa nije nifuate utaratibu, niko tayari kufuata utaratibu wenu. Ningependa nijue tuanzie wapi ili tufanikishe jambo letu.
Utaratibu wa ndoa baba.
Ndiyo.
Basi jambo ni dogo. Mimi cha kufanya hapo, wewe nenda katuletee tu posa, lakini usisahau kwenye posa pale kwenye barua usisahau kutuwekea hela yenyewe ndogo tu, milioni 19. Si ndio hivyo mke wangu?
Milioni 18 pia kuhusu.
Tu milioni 18 eti. Ah, basi hamna shida. Sasa unasikia Sasa mbona tena hayupo?
God have mercy upon us.
Mimba ipo.
Kuachia tai. Haya kweli ni maajabu.
Milioni 19? Bwana ni pole, mimba yangu niondoke nayo mwenyewe. Nifanye sherehe.
God have mercy upon us.
Niko na pengo hapa.
Niko na Steven hapa leo.
Steven bibi yako.
Awe pengo mwenyewe bibi yako toka hapo.
Jamani, leo rudisha fadhila.
Leo bana, mimi nimeona nirudishe fadhila kwenye katika jamii, na wewe pia rudisha fadhila. Mungu akubariki sana.
Wanaongeaga lakini leo tunataka tufanye kweli.
Leo tunafanya ukweli kabisa, haki ya Mungu wallahi.
Usiape alafu toe.
Hamna ukweli, tunafanya ukweli.
Kwanza toa 50,000.
Mimi natoa 50,000. Na wewe toa.
Sawa, nitatoa. Jamani, mtu yoyote tunaposti hii clip kwenye hii account ya Mweusi Family. Mtu yoyote, si wanasemaga kwa mdomo. Sasa leo jitahidi, omba, fanya vyovyote vile, comment yako isijibiwe,
Isijibiwe na mtu yoyote kwenye akaunti ya Mweusi Family
na sisi tutakutumia 50,000.
ndani ya masaa 24.
Wanaweza, ngoja, wanaweza hata mkiwa wawili, mkiwa watatu.
Hatushavuka kwa 50,000 yako.
Umeona nini?
Sijaona, tuendelee.
Unaona kibox cha condom? Yaani umeona hizi hapa zipo na nyingine tunachukua ndani.
Kwa hesabu.
Sawa, si 50 hizi hapa.
Hii posti inapostiwa, unganisha wewe. Hii posti inapostiwa kwenye akaunti ya Mweusi Family. Nenda ka comment. Hiyo comment yako ndugu yangu isijibiwe. Na muda ni masaa 24.
Lengo tunatafuta familia na familia iendelee kuwepo. Sasa familia ili msionekane kama sisi mnatusupport alafu ni wendawazimu tumechanganyikiwa. Huyu ndo hana akili, mimi na akili.
Ndio maana tuna wewe.
Umesikia? Naomba kwanza inatakiwa uwe umeifollow hiyo account ya Mweusi Family, halafu comment yako omba Mungu isijibiwe.
Kwa hiyo
Sasa jamani, kama mnataka nyewe mnaona kama uongo, fanyeni mmoja au wawili au watano, watengeni comment yao isiguswe, alafu muone kama hatuwatumii hela.
washindi kuichukua hii pesa. Washindi, hakikisha umefollow account ya Mweusi Family. Tuma hiyo screenshot, comment yako haijajibiwa ndani ya masaa 24 haya yakipita. Tuma hiyo screenshot.
Hata 8 tu au 4.
Masaa 24, masaa 24 kwa sababu wengine watachelewa. Masaa 24.
Wanatuma kweli.
Alafu wengine wanaweza kutuma kesho kutwa au nini hapo.
Account inaitwa Mweusi Family. Achana na Mr. Mwanya, achana na Steve Mweusi. Account inaitwa Mweusi Family. Tunataka tutengeneze familia.
Comment. Comment hii posti, comment.
Sawa.
Isijibiwe comment yako Shubamiti, tusisumbuane. 100,000 hii hapa.
Unamtukana mtu wa maana kabisa wewe.
Yaani ndio maana mimi wananiita Alwatani.
Baby, unaonekana umepitia mengi wewe.
Yaani kuna muda nikiwaza hivi kama hivi, yaani natamani kulia. Kwa sababu umeona hiyo Darfur Sudan 2003. Na kamanda ilikuwa KJ 250 kikosi.
Kamanda alikuwa anaitwa Chacha, ana nyota 7 huku 7 huku 14. Sema alizingua akatolewa huku moja huku moja la 12 kama mitume wa Yesu. Nakumbuka nimeenda kijiji kimoja Alhamdun. Tunaenda mission watu kama 7 hivi. Saa kama 11 asubuhi hivi. Jioni ile natoka peke yangu kwenye matope hivi. Ting ting. Ting ting. Watu oyo hero hero hatari. Hiyo Darfur Sudan hiyo. Alafu 2004 nikaenda Burundi. Burundi hiyo. Tumeenda kwenye vita hivi. Umeona mfupa huu? Hapa. Sio maana kama kuna vitu kama mfupa ila sio mfupa. Machuma hayo. Huo mfupa kama ulitoka hivi. Ushanipata? Ulivyotoka kaniwekea machuma. Yaani hapa kuna chuma moja kubwa alafu kuna nyingine ndogo inashikilia hivi. Hiyo kubwa ina chuma cha chuma, inashikilia chuma nyingine ndogo. Kwa sasa kufanya kazi za vita nikawa siwezi. Wakawa wananituma tuma tu, sio kafate labda jembe, kafate magazine ya jeshi na newspaper nini, ndio akaniita chuma Chuma ulete.
Chuma cha chuma.
Natumia kuleta vitu baby, mbona kama utumia akili sometimes. Ah. Sasa kwa sababu hii chuma moja ilikuwa kwenye tibia, nyingine kwenye fibula. Mifupa hiyo. Sasa hii tibia sio mambo ya tiba tiba. Ndio asili ya tiba zonki za vita silikuwa Burundi. Na kuchanganya hiyo Burundi hiyo. Sasa unadhani ilianzia hapo hapo? Mimi serikali nipeleka 94 nani mauaji ya kimbali kule Rwanda kule. Kwa sababu lazima uende mbali, si mauaji ya kimbali, nikaenda kuokoa watu. Mimi nakumbuka umeona hapo kuna mashimo kama matatu hapo.
Hapa.
Matatu eh.
Na hapa.
Hiyo mauaji ya kimbali hiyo kuna mashine walikuwa wanaita propeller shaft. Waliingiza mgongoni hivi. Hiyo mashine inazungusha hivi nyama, afu inazivuta. Kila mtu alikuwa anajua huyu mshikaji lazima afe. Sasa mimi nilikuwa nishapiga combat unajua. Mambo ya Comesta sijui Komovai nini? Sijui namaste. How are you, habari gani? Sijui nani miao. Ah, lazima uwe na heshima mtaani ukiwa na hizo nani hizo uheshimike. Nikawa vizuri. Kwa mimi yani usichukulia hivi yani nipo vizuri. Sema nao utakuwa na story story. Mimi nataka tujuane. Unipe story zako na mimi nikupa story zangu kama hivi penzi letu liwe tunajua each other.
Mi baby hata sina mambo ya kushangaza sana kwenye maisha yangu. Mambo tu ya kawaida kawaida haya.
Ah, siamini. Kwa sababu wewe mwenyewe nikikuona tu unanishangaza. White beautiful machine gun. Eh? Kwa hiyo niambie, lazima tukuwa na story exciting.
Baby, kwani unataka kujua?
Niambie.
Hautalia?
Mimi sijalia Rwanda, sijalia Burundi, sijalia Darfur, nijejelesa hivi. Labda Italia nani kina nani? Di Natale, eh?
Yaani mimi kabla ya kukutana na wewe ilikuwa chupu chupu ni date na baba yako.
Ah. Baba Levo au baba yangu mzazi kabisa?
Wewe mzazi.
Baba mzazi Dijalo Alungu au baba mzazi mzazi?
Baba yako mzazi.
Ah. Kwa hiyo nataka uanzie shamba la bibi afu umalize na kwa Mkapa.
Sijamaliza.
Eh? Lete vitu.
Alafu kingine, kile kibubu chako kile, si unaona mule ndani ukiona.
Eh.
Ile siku ya kwanza tu nilipofika ndani kwako nikakichukua.
Ah! Kibubu.
Lakini mimi sikuchukua kwa
Ndio maana ikiwa nikiingia ndani akili za kijeshi zinaniambia yaani aliyeiba huyu lazima atakuwa anakujua. Kwa sababu hawezi mtu wa nje akajua kibubu kilipo, ulikuwa unanijua. Sasa kibubu changu umekichukua cha nini?
babe, mimi sikuchukua kwa nia mbaya, haki ya Mungu tena.
Kwa sababu unasikia kile kibubu nimetafuta muda mrefu sana unajua. Alafu kibubu kama kilivyo kiongei, kibubu kinaitwa kibubu. Kwa nini ni mbaya nini?
Basi tulie unisikilize.
Eh.
Mimi sikuchukua ile hela makusudi. Kwani ile NMB jiwekee hujui?
MB?
Jiwekee.
Ah, ndio ile anabonyeza si nyota 150 66.
Ndio.
Wanajiunga ile wanaikaga asilimia sio labda 10 5. Ukiweka hela inaenda jiwekea asilimia hiyo uliweka hiyo.
Ndio.
Unajiwekea kiinua mgongo. Ah, ile situmiagi ile. Ile situmiagi.
Sasa zile hela mimi ndo nilichukua nikaenda kupeleka huko.
Ah. Unajua una akili sana wewe. Alafu nyingine unajua sio tu kwenye hiyo nyota 150, kuna nyingine wanatumia NMB mkononi ile app ile. Wanajisajili sijui vigezo na masharti wanazingatia kama wanavyosemaga, alafu wanaanza kuingiza kidogo kidogo. Ah, situmiaji ile.
Sasa ndo nimekufanya wewe ili utumie, hela zako zipo kule.
Aisee, nimegundua Wachaga wanaonaga mbali. Aisee, Upo vizuri. Ila swala la baba hilo bado tutagombana. Ya kesi haishii hapa.